What's up my people? I hope uko fresh kabisa popote ulipo na enjoy sana na Alobo Vibes TV. Make sure umesubscribe, like, comment na kushare bila kusahau kudrop comment yako hapo down, au sio? Na mimi hapa ndo ile time ambayo ulisubiri kwa hamu sana, okay? Ambapo nimewakutanisha bimdada wawili ambao wanaendelea kufanya vizuri sana kwenye industry ya movie kwa upande wa nyumbani kwetu pale, au sio? Dada, mambo?
Poa.
Uko poa?
Ndio.
Mishe vipi?
Safi tu.
Sana.
Sana.
Yes, Dorcas mwenyewe.
Mwenyewe.
Uko poa? Mishe vipi dadangu?
Sisi tunashukuru Mungu tuko fresh.
Uko poa?
Yeah.
Yes, labda kwa majina nini wanakuitaga nani vile?
Majina yangu maalum naitwa Maua Tausi, ila kwa jina la kazi naitwa Mama Elocho.
Why Mama Elocho? Na jina kama hilo ni kwa nini limeenda sana zaidi ya majina yako kamili ambayo unayatumia?
Yeah, si unajua tena yani naendelea kufanya kazi, ninavyoendelea kufanya kazi na zaidi sana napenda kucheza na mtoto anaitwa Elocho.
Okay.
Yeah, mwelekazi wangu akiwa huyo hapo Dorcas, mnayemuona hapo.
Yes.
Eti Doro.
Kwa hapa mtu na mama mkwe au sio?
Yaani mmewaona kabisa wameenea.
Wameenea.
Ndio.
Lakini zile za kunyapia down down inasadikika kuwa haujatoka kwenye kuwania tuzo.
Kiukweli mimi sijawania.
Okay.
Kwa sababu tayari Mama Elocho alikuwa ameshawania.
Yes.
Na mimi nani kama kundi moja tu.
Okay.
Kwa hiyo yeye akipita lazima sote tumekubalika tumepita.
Mmekubalika, mmepita.
Ndio.
Labda kwa upande wako Mama Elocho unajisikiaje au tunasema unajifeel vipi baada ya kutoka kule kwenye kuwania tuzo zile nini za Recreation Award?
Yeah, mimi niliona ni wanie kule kwenye tunzo sababu unajua kundi letu kwanza ni kundi ambalo linafanya vizuri, siwezi nikajisifu kivile.
Yes. Okay. Yeah.
Lakini tulivyokaa chini kwenye kundi wakasema hapana, hamwezi mkawania nyinyi wote.
Yes. Okay.
Tuchague mmoja ambaye atakayewania. Sasa watoto wangu wakasema hapana, mama yetu yuko hapo lazima awanie. Ya akipata yeye basi ni wote. Ya asipopita basi ndio hivyo.
Yeah. Labda kwa upande wa Mahomu pale unafuatilia sana industry ya muziki, eh?
Ya
Muziki unafuatilia vizuri sana.
ndio.
Msanii mmoja ambaye unamkubali pale nyumbani.
Mimi ya nani huyo Ave Simba namkubali sana.
Ave Simba.
Ya.
Anafanya vizuri sana.
Ya napenda sana kazi zake.
Okay.
Ndio.
Tukiachana na Ave Simba nini?
Wengine tu wapo wanaofanya vizuri lakini mimi namkubali sana, yani zaidi sana huyo hapo.
Yes.
Ya Ave Simba namkubali kabisa.
Okay.
Ya.
Labda wewe na Elocho mwenyewe mkoje maana kuna posti ambayo aliwahi kuachia kupitia peji yake ya Facebook huku akidai kuwa Mama Elocho anahitaji kura zenu kwa ushindi wake, sawa, wa kuchukua tuzo ya mwigizaji bora wa kike. Afu akawa amekuandika kwa majina ya uhalisia yale Maua Tausi. Anaomba sawa au naomba msimwangushe mama yangu, mashabiki wote wa Global Media. Ujumbe huu aliuandika kwenye peji yake ya Facebook huku akimaanisha kuwa labda watu wa support ili upate kushinda na ni tuzo hii. Labda mkoje wewe na uwe Elocho mwenyewe, maana wewe ni mama Elocho afu msela mwenyewe anaitwa Elocho.
Ya, lakini ya Elocho si mwanangu jamani.
Mwanao kabisa wa kumzaa.
Ya. Hivi sio mwanao mpaka umzae.
Okay.
Ya, kuna mtoto ambaye unaweza ukawa naye, mtoto wa kazi.
Yes.
So Elocho ni mwanangu wa kazi.
Ni mwanao wa kazi.
Ya.
Lakini issue ambayo ilizingua sana kitaa, au sio? Naona upande wa kushoto bimdada anacheka maana anaelewa ni kipi ambacho kinaenda kuhappen, okay? Kuna sister ambaye anaitwa Mary alikuja akacomment kuwa atapata kura, anajua yeye na Dorcas wanajua kuigiza. Wewe baada ya kukutana na comment kama hii ulijisikiaje Dorcas? Maana hapa alitaka kumaanisha kuwa wewe pamoja na Mama Elocho mnajua sana kuigiza. So inakuwa ni vizuri sana kumteua Mama Elocho kuwepo kwenye tuzo na kukuacha wewe.
Kiukweli mimi nijisikia vizuri tu.
Okay.
Kwa sababu ni faraja kwangu nikimwona Mama Elocho pale anapita sana nimerudilia kuambia ni sifa kwetu.
Ni sifa kwenu.
Ndio, yani inaenda kabisa na sherehe itakuwepo.
Lakini kuna comment ambayo ilizua balaa, watu wengi wakachukua screenshot na kuniforwardia nini, ambapo kuna jibu ambalo lilitoa ambapo pengine watu walihisi kuwa ilikudisappoint sana baada ya wewe kutokuonekana kwenye zile tuzo.
Majibu gani hayo?
Ulikuja ukajibu kuwa sijagombea mimi Dorcas. Mary akajibu kuwa umetuboa, kwa nini ukose ki? Wabongo bwana, nasikia ki inakuwa sio poa sana, okay. Alafu Dorcas ukaja ukajibu kuwa achana na walimwengu ndugu yangu, kawaida hiyo. Ulitaka kumaanisha nini? Achana na walimwengu akina nani?
Kwa sababu nilijua wata comment mengi sana.
Okay.
Unajua walifikiri labda mimi niliogopa sana kuwania. Lakini nilivyoambiwa hiyo taarifa kuwa Mama Elocho amewania, nikauliza wewe vipi, nikasema kwa mimi hapana. Hivyo kisema Mama Elocho amewania, kwa ni kama sekundi nzima.
Yeah. Okay.
Wakasema kwa nini usiende? Nikasema hapana. Mimi naye yani kama mashabiki wote kabisa waliopo kwa upande wake na mimi ni kama mashabiki wa moja.
Yes.
Kama tutawachanganya watu vile, ni bora yeye apite kwa kweli ndo mama yetu kwenye kundi. Na nakubalika kweli.
Okay. Kwa hiyo kilichokufanya upongeze jambo la mama kuwepo kwenye list ya kuwania, sawa, ni vile unamheshimu kama mama au vipi, au kazi zake ambazo anazifanya anafanya vizuri?
Kiukweli mimi naheshimu kazi yake.
Okay.
Na hata kwenye kazi yetu mimi sijui kucheza kama mama yake.
Okay.
Ila ndio anacheza kama mama mkwe. Sio inabidi niheshimu. Sio unajua tena. Mambo kama hayo.
Labda ishawahi kutokea ile nini mpo shooting, alafu baada ya shooting mtu ambaye alikuwa amewekwa kwenye scene ya kuwa kama mpenzi wako pale nini akakuibukia, wewe tukiachana movie mimi bwana imetokea ukuelewa.
Ila wapo kwa sababu Dorcas anaelewa kazi, huwa anawaambia tulichokuwa nakifanya ile ni kazi na unachotaka kufanya wewe kama unaenda kinyume, ila mimi sipo tayari, nakataaga kabisa.
Okay. Okay. Yes. Ni scene za aina gani ambapo director akikugei kwa mtazamo wako unavyoangalia unasema hii hapa haina maadili, kwa mimi hii hapa siwezi nikashoot?
Yani mimi, yani kila city ikiwa ya maana kabisa mimi natoboa kabisa.
Yeah. Unatoboa.
Kwa kuwa mimi yani mimi wasiogopi sini.
Kazi kazi. Okay.
Yani mimi kama mwanajeshi, unajua akiambia nenda huku mimi naenda, nenda huku mimi naenda.
Yes.
Ndio maana kila sini mimi nacheza.
Kila scene unacheza.
Kabisa, mimi nacheza.
Au bagui.
Tofauti tuna yale, si unajua tena.
Yeah.
Hapo mimi siwezi.
Hizo huwezi ukacheza. Mtu mzima bwana, mtu mzima huwezi ukamuelekeza. Okay, mtu mzima anajiongeza mwenyewe. Labda Mama Elocho, kama Mama Elocho tupo location, so hatuwezi tukachukua sana muda. Nitatamani uambie jambo lolote watazamaji wa Alobo Vibes TV, alafu pia wafikishie mashabiki neno lolote, maana tunaelewa mchakato tunaendelea kupiga kura, mwisho ni tarehe 15.
Ya, kwa upande wangu naweza nikasema mashabiki nawapenda sana na nashukuru sana kwa kazi wanayoendelea kunifanyia.
Yes.
Maana naona kabisa mambo si mabaya kwa kukubali kazi yangu.
Okay.
Yani kwa sasa hivi ndo nimeanza kukubali kama mashabiki wanakubali sana kazi yangu, sababu kuna comment ambazo naziona za kunisupport. Yani nafurahia sana hicho kitu na nawaambia nawapenda na wenyewe waendelee kunipenda kama ninavyowapenda.
Okay.
Yeah.
Kwa nyumbani pale tunaelewa kuwa mzazi sawa, anapomuona mtoto wake anajikita kwenye masuala ya uigizaji anachukulia ni kitu cha uhuni. Kwa upande wako vipi, labda una familia afu ikija ikitokea nini ile mtoto wako anatamani kuwa mwigizaji, unaweza kumpush kwenye uigizaji au kumwambia achana nayo mambo kabisa?
Jamani, mimi kama mimi mtoto wangu kwanza naweza nikajisikia faraja sana na kufurahi sana. Maana kuna mwanangu ambaye ni msanii, anapiga muziki, anaitwa Malvo Boy.
Okay.
Ya, niliwahi mimi kumpeleka mwenyewe kwenye kundi la sanaa, ila alishindwa kwenye kuigiza, akasema hapana mama, mimi siwezi.
Yes.
Naona tu upande wangu nakaa tu kwenye muziki.
Yes.
Ila nilimpeleka kabisa kwenye kundi la uigizaji ikamshinda. Yeah.
Inaeleweka kuwa wewe unaweza kumchukulia maamuzi mtoto wako, lakini sasa tunasema walimwengu, majirani wale, ukasikia da mama mpuzi kweli, unampelekaje mtoto wako kwenye masuala ya uigizaji? Labda ni lipi ambalo unaweza kuwaambia kupitia Alobo Vibes TV kabla ya kufunga kipindi chetu hichi?
Yeah, mimi najua kama yani kwa upande wa sanaa watu wengi wanachukulia kila msanii ni malaya.
Yes. Okay.
Lakini naweza nikawaambia kwamba sio hivyo, yani ni vitu viwili tofauti kabisa. Umalaya na usanii ni vitu viwili ambavyo haviendani.
Yes. Okay.
Umalaya ni akili ya mtu na sanaa ni kipaji ambacho mtu anatumia, amekipewa.
Yes.
Unaona?
Okay.
Kwa mama yoyote, hata mwanao akihitaji kabisa kwamba mimi nahitaji niwe msanii, ya amruhusu tu.
Amruhusu.
Ya, ndio.
Asia. Asante sana kwa muda wako.
Asante, na mimi nashukuru.
Ili sasa niwaadhirishie, mimi ni mwanamboka mwenye underscore zake 255, alafu nikakubali kujiita Msakatonge. Kipindi hichi hapa mimi nitakifunga kwa Kichina. Wi shahu ha ngahu. Kwa wale ambao wameelewa basi wameelewa, kwa yeyote ambaye hajaelewa atanifuata inbox, naweza kanicheki kupitia namba yangu ya simu, siwezi nikahitaji hapa maana mimi sio uzauza. Bye.